Kwa majina naitwa Ibrahim Faraji, mimi ndio baba Faiz. Mimi the first information nilipata kwa shule from class teacher yake, aliniambia kitu different na kitu yenye pia principal ananiambia. Cause class teacher alinipigia simu around saa 7:50 akiniambia mtoto afeel poa leo ako dull mbaya sana. Ati amepelekwa hospitali, nitume mtu wa around aende amwangalie. Juu sisi mimi sikuwa around, nikatuma shemeji yangu aende muangalie, na nikapigia pia mamake aende pia kama atoke job pia akimbia aende aone mtoto. Before hata nimalize call ya mama Faiz, nimepata ni namba inanicall, kumbe ni ya principal. Nikamwambia mamake, hold on kwanza ni receive call then naku call back. Ku receive call ni principal, kumbe ni principal ameniambia ni principal ya Gilgil Hills ati mtoto yangu ameanguka kwa maji lakini ameumia kidogo kidogo, so alikuwa na request kama niko around or nitume mtu yote mwenye kwa karibu aende aone mtoto. So hii swali, kitu yenye principal ananiambia na kitu pia class teacher ananiambia ni kitu tofauti. So nika call principal tena, nikamwambia, "Principal, ni nini imefanyikia mtoto yangu? Juu story unaniambia na class teacher ananiambia ni vitu tofauti." Akaniambia mtoto wako ameanguka kwa maji, amepatikana alianguka kwa maji, akatolewa, akafanyia first aid, kumpeleka hospitali, amekufia hospitali. Kuulizia ulizia wenye mama beshte yangu inafanya hapo shule, wananiambia mtoto alikufia shule. Leo nikienda hiyo shule kuangalia place mtoto amekufia, nikiangalia hiyo maji, gate principal anasema ati yeye ndiye alienda kwa hiyo fish pond kutoa mtoto. Class teacher pia anasema yeye alienda kwa hiyo fish pond akatoa mtoto. Waka wa hiyo place pia anasema yeye ndiye alienda kwa place ku rescue nini, ku rescue mtoto. Na principal nikumuuliza, hii gate yenyu leo ndio mmefunga, kila siku mnaacha wazi. Principal akanyamaza. Then huyu mwenye gateman mwenye anakuwa kwa hiyo gate nikapata yeye. Nilikuwa nataka kumpiga, akaamua kusema story yote. Akaniambia yeye ndiye ako na hiyo key, hiyo gate haijaifunguliwa. Ndio nikamuuliza kama gate haijaifunguliwa, mtoto aliingia hapa fish pond aje? Na kama aliingia hiyo place, aliingia na wapi? Alinyamaza. Na nikamuuliza basi, kama wewe ndio ulimrescue kwa hii maji or principal, mlitoa na side gani? Hapo kila mtu ananyamaza. So mimi nashindwa hii kesi ya mtoto yangu. Kama walimuua mtoto waseme tu waliua mtoto, waniambie ukweli, cause me the thing kwa nataka tu ni ukweli, at least nizike mtoto wangu kama niko na
Ukiwa na closure.
Kama umeridhika.
Kama nimeridhika, mtoto wangu ametulia, si ati nikiwa na mtoto amezikwa na sijui nini imeua mtoto yangu. Postmortem leo pia imefanyika juu pathologist yenye tuliita leo ni hao ndio walitupea, wakishinda tu kusema ni huyu tu ndiye atatufanyia hiyo test, na ameenda kwao huko kwanza ndio akakuja kwetu.
Na ameenda kwao kwanza. Akakuja na
So DCI pia tukijaribu kuuliza principal swali na hao mastaff hawataki tuulize any question, wanasema hiyo ni kazi yao. So pathology kufika anasema ati shule wanasema mtoto alidrown kwa maji, na mtoto akifanyia postmortem kila kitu ukiona kwa mwili ya mtoto, mtoto hana hata tone moja ya maji. So tunajiuliza huyu mtoto alianguka aje kwa maji, alidrown aje? Juu mtoto akidrown kwa maji lazima tupate maji kwa mwili. Mtoto venye mtoto hako ni nguo ni safi, damu tu ya maji tu akona ile damu tu ya nguo ilikuwa tu ni ile damu alikuwa akidungwa mashindano ya
nguo ni safi,
Akiwekwa damu, akiwekwa nini hiyo dawa
akiwekwa hizo madawa ya kumweka hapo ndani kwanza.
preservative.
So mimi ni justice tunataka kwa mtoto yangu, hiyo tu kinaomba nisaidiwe.
Pengine mtoto ako miaka ngapi na
3 years ameturn juzi.
majina full ya mtoto?
Mtoto wa 3 years anaitwa Faiz Leslie Faraji.
Kwa
Alikuwa playgroup hiyo PPP1.
Play group 3 years.
Akitoka nyumbani asubuhi akielekea shule.
Mtoto akitoka nyumbani alikuwa sawa, hata nime video call yeye nikiwa job. Mtoto alikuwa anacheka mzuri, hakuwa na ile sign ya ugonjwa yote. Juu akiwa mgonjwa tunajua, hata huyo shemeji yangu huwa ananiambia kama mtoto ni mgonjwa. Asubuhi mtoto alifurahia akienda shule. So mimi hiyo saa 7 yenye mwalimu akinipigia, na nimepata kama mama mtoto huyu amezoea kupigia mwalimu simu around kila siku. So hiyo siku mamake amepigia mwalimu around saa 3:30, mtoto mwalimu hakushika. Akapigia simu tena around saa 6, mwalimu hashiki. Mimi ndio nakuja kunipigia hiyo masaa. Juu kama principal anasema mtoto alipotea around saa 5:30 na mwalimu anapigia hizo masaa hizo simu zote na hashiki. Wao wanapeleka mtoto hospitali bila kuniambia. Na ile hospitali niliwaambia kama mtoto ni mgonjwa, niko na hospitali yenye niliwaambia wapeleke mtoto hiyo hospitali inaitwa Comboni Hospital. Hiyo yao yenye walipeleka mtoto sijui. Secondly, jana venye mtoto alipelekwa kwa hiyo nini, hawataki tubadilishie mtoto hospitali. Hiyo hospitali yenye ilipelekwa Sio hospitali mzuri. Juu nataka ni mtoto abadilishe hospitali, walikataa ati mtoto anakaa hapo, kila kitu atafanyiwa hapo hivyo. So tunajiuliza ni deal gani hiyo DCI wanafanya na walimu wa shule.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dickson Ndirango. Mimi ni uncle wa Faiz mwenye alikufia kwa shule ya Gilgil Hills School. Tuko na huzuni sana siku ya leo kwa sababu tulipigiwa simu jana tukaambiwa ati mtoto wetu, the first call we received from the class teacher, akatuambia ati mtoto amepelekwa hosi akiwa mgonjwa, ati ako na fever.
Niko na fever.
So venye tuliongea na mwalimu, nikamuuliza mtoto, wewe ndiwe ulimchukua ukampeleka hosi? Akaniambia ni mimi nilimchukua nikampeleka hosi, alafu nikamuacha. Nikamuuliza kama wewe ni mwalimu mwenye ametrain mtoto akigonjeka, according with how I know, mtoto akigonjeka, before hata mtoto kupelekwa hosi ama akipelekwa hosi, the first person to be informed about that child ni mzazi. Hakuna mzazi aliinformiwa ati mtoto amegonjeka. So nikaongea na mwalimu akaniambia ati amemwacha mtoto, yeye akarudi kazini. So nikaachana na yeye. Nikatafuta namba ya principal wa hiyo shule. Nikampigia simu akaniambia ile information yako nayo, the only person anaweza patia ni mzazi mwenye huyu mtoto. Nikamuuliza sasa kuna mtu umeongea naye? Akaniambia nimeongea na Baba Faiz mwenye ndiye huyu sasa. So me I called Baba Faiz, akaniambia ameambiwa mtoto ati amedrown kwa maji. So venye tulikuja, nikakuja huku jana usiku. So venye nilikuja tukaanza kujadiliana tujue what vile tutafanya. So asubuhi tukaenda kwa hiyo shule, tukaanza kuongea na principal. Na huyo principal ni kama kuna kitu anaficha na ni kuogopa, anajaribu kufichilia shule kwa sababu anatuambia ati aliingia mkutano around 5:30 AM asubuhi, akaenda akaongea na watoto juu walikuwa wanafunga shule, lakini class teacher wa shule hakuwa hapo, ati alikuwa anaenda kutafuta Faiz. Alafu kitu saa 7 ndio walienda ati wakapata Faiz akiwa amelala ameangalia chini kwa maji. Ati principal akamtoa kwa maji akampeleka kwa sijui first aid hapo kwa shule, ati alafu akampeleka hosi. Sasa mimi nikamuuliza principal, kama huyu mtoto ulimpata akiwa ameanguka kwa maji na mtoto alipotea around saa 5 ukampata saa 7, unatuambia aje huyu mtoto alikuwa uhai na alikuwa kwa maji? Ni nani huyu anaweza survive kwa maji for 2 hours? Even the divers or the swimmers hawawezi wakasurvive kwa maji for 2 hours. Hiyo haiwezekani. So sisi tunataka kujua na alafu wakati walimpeleka hosi, hiyo hosi walikuwa wanasema tunataka kufanya postmortem. Tukasema hapana, hamwezi mkafanya postmortem without family representative. Tukamwambia sisi tutatafuta ni pathologist akuja afanye postmortem ndio tujue kile kiliua mtoto yetu. Na leo tumefanya postmortem. Ile wanasema ati mtoto alidrown kwa maji, lakini niulize, ni mtu mgani huyu anaweza kufa kwa maji na tumbo isikuwe na maji? Huyo mtoto I was there, mtoto akifanyiwa postmortem na hakuna hata tone moja la maji. Ile tumbo, mtu akikula chakula, hata ukikufa upasuliwe, ile chakula ulikula asubuhi ndio unapatikana nazo. Huyo mtoto amepatikana na chakula ile alikuwa amekula asubuhi. So we disagree with the report of the pathologist, kwa sababu hiyo ni kama wameongea na shule na hawa walimu, na tunataka, and we want the DCI akuja investigate hii maneno, and we want the class teacher and the principal to be arrested, watuambie ni nini iliua huyu mtoto, because sisi kama familia tunajua huyo mtoto maybe aliuliwa akapelekwa kwa maji, wakaanza kuzigizia maji. So sisi tunataka justice ya Faiz.
Na pengine mmeweza kuona nguo na viatu za
Viatu hatukupata, nguo hatukupata. Second, mimi niko na swali nataka kujiuliza. Mtu akipasuliwa, okay, wakati alipasuliwa ile maji ilikuwa ya fish pond. Tunajua venye huwa inanuka. Hiyo tumbo ingekuwa inanuka hiyo fish pond. Hakuna kitu kama hiyo. Juu huyo mtoto maybe alipelekwa hapo akiwa amekufa. Wasituambie ati mtoto amekufa na maji. No, they know what they did to our child.
So thank you, members of the press who have chosen to be with us this afternoon. My name is Mr. Joseph Kihato, the head of institution, Gilgil Hills Academy. I am here to basically express On behalf of the board of directors, the management staff, and all the learners of the school, our sincere condolences to the family of Faiz Faraji, the entire family, the parents, the friends, and also the good neighbors of the community where he comes from. Our sincere condolences at the unfortunate demise of the young man, Faiz. Faiz was a learner in our school in the playgroup class and was 3 years old. And we feel the pain at the untimely death of that boy, which happened yesterday. And as that happened, we did what we could do to be able to try and resuscitate the boy. And later on, we were able to transfer the boy to the Gilgil Hills Sub-County Hospital with the hope that there was a little thread of life and that his life could be rescued. But we lost him. That was yesterday. So on behalf of the entire school community, we want to reinforce our commitment to the full investigation of this matter, and also to cooperate with all the relevant arms that are involved in getting to the bottom of this matter, with the intention of getting to understand it.
Maybe
We would also want to reiterate that we want to stand with the family at this very, very trying moment. Our thoughts are with you. We feel the pain even as a school community. This boy had not stayed with us here for long, but he had already made an impact and was known by many and was loved by his classmates and also other children in the pre-primary section. Everyone is devastated here, and so take it from us that your loss is our loss, and we will support the family in any way we can and work with the family to bring this matter to a closure.
Maybe what happened.
I don't know how much I can say, because much of the information we have given it to the relevant investigative arms. But briefly, the boy was just found at some point in our school after a search for him in water in our fish pond, and that we think is a cause of his demise. And I think it has also been confirmed by the pathological report that we have received from the government. Is it the government pathologist, isn't it? Yes. So we may not be in a position to say much at this point. The matter is under investigation. We must continue also to engage with the family, and we will be giving full details. The school will be releasing a comprehensive statement in due course to shed light on all these things. But we must give the investigative arms the opportunity for them to complete their investigations. And we want to urge the investigative arms to prioritize on this matter. We have a real, real interest, even as a school, to be able to understand exactly what caused the death of this child and how it happened. So for now, allow me not to say much relating to the chronology of events, because I will be a bit, it will be prejudicial to the ongoing investigations, which are still in their very, very early stages. The postmortem has just been done today, and so there are so many footsteps after this. So it is too early to call.
Maybe just a clarification, Mwalimu, on the issue of you said you after maybe Search of the boy, mkampata akiwa kwa maji. You tried to reinstate, like bring back life to him. Like mkimpata, was he in the water or where exactly was he?
All I can say is that he was found in water.
The entire body was in the water.
And
All right.
just allow us not to dwell so much into some of those details at this point. We do not want to be prejudicial, as I said, to the investigations. But trust us, everything will be revealed in due course. At the moment, let us just know that we did our best what we could with the hope that we could be able to rescue the boy and get back his life. We were not fortunate enough.
Thank you.